Taarifa yetu ya habari. Takwimu zinaonyesha kuwa Tanzania ni miongoni mwa nchi za Afrika zinazoongoza kwa ongezeko la mimba za utotoni ikiwa na asilimia 26, huku Mali ikiongoza kwa kuwa na asilimia 72, ikifuatiwa na nchi ya Niger asilimia 57, huku Uganda ikishika nafasi ya tatu kwa asilimia 47, kitu kinachochangia wanawake kushindwa kutimiza malengo yao. Mkurugenzi wa chama cha wanahabari wanawake Tanzania TAMWA, Valeria Msoka, amesema licha ya juhudi ambazo zimekuwa zikifanyika kudhibiti mimba za utotoni, lakini bado mkoa wa Shinyanga umeendelea kuwa kinara wa tatizo hilo. Tupate taarifa kamili.
Utotoni limeendelea kuwa janga la kitaifa na kuchangia watoto wengi wa kike kushindwa kutimiza malengo yao licha ya juhudi mbalimbali ambazo zimeendelea kuchukuliwa na mashirika mbalimbali kukabiliana na hali hiyo. Mkurugenzi wa TAMWA Valerian Msoka amesema kila Mtanzania aguswe na tatizo hili na hakikisha anashiriki kwenye kushughulikia tatizo hilo na hatimaye watoto wa kike waweze kutimiza malengo yao.
Katika kila watoto 10 wanne wanaozwa kabla hawajafikisha miaka 18. Kwa hiyo hilo tatizo lipo. Na pia takwimu za 2010 zinaonyesha pia kwamba kuna mikoa kama vile Shinyanga, Tabora, Singida, Arusha, Manyara, zote inaongoza katika swala zima la ndoa za utotoni. Takiwa kuwa na mikakati ya kuangalia ni vipi tunapeleka elimu kwa jamii, jamii iweze kufahamu kwamba hili swala halitakiwi liwepo, kwamba huyu mtoto wa kike sawa sana mtoto wake sawa sawa na kaka yake.
Juhudi za mkurugenzi wa TAMWA zinawasukuma wanafunzi wa chuo cha kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere kumpa pongezi kutokana na juhudi zake katika kushughulikia matatizo ya kijamii.
Tupo hapa kwa sababu wanawake wananyanyaswa. Tupo hapa kwa sababu watoto wanapata shida. Wanawake tumekuwa marginalized sana ukiangalia katika mikoa tofauti tofauti, hasa mikoa ya Singida wanawake wengi hatupewi elimu, hasa mikoa ya Ruvuma wanawake wengi wanakuwa marginalized. Kwa hiyo kuona mchango wa mama yetu kwa pamoja tukaona sio vibaya tukija tukampongeza, na sisi tukaungana naye katika kuhakikisha anafanikiwa na sisi tunafanikiwa kumpromote mwanamke katika nyanja zote za kiuchumi, siasa na kijamii.
Mpeleke nguvu zenu pia kuwatia moyo wanawake wenye watoto wenye ulemavu na pia kuwatia moyo watoto wenye ulemavu waweze kupata elimu, waweze kupata haki za msingi kama afya na mengine mengi ambayo kwenye mazingira wanayoishi wengine ni vigumu kuyapata, kwa mfano elimu stahiki. Naomba upeleke nguvu zako hasa kwa walimu wanaofundisha watoto wenye ulemavu waweze kutambua hali zao na kuweza kuwasaidia. Na lingine ni kwa swala la unyanyapaa kwenye mashuleni, ili lipo wengi hawajatambua kwamba albino ni watu kama watu wengine.
TAMWA ni chama cha wanahabari wanawake Tanzania kilichokuwa na mikakati ya kuhakikisha wanawake wanatimiza ndoto zao na kuhakikisha hakuna unyanyasaji, ndoa za utotoni na ukatili wa kijinsia, huku tafiti za TAMWA za mwaka 2013 zikionyesha walipokea matukio ya ndoa za utotoni 42. Temaluge Kasuga, Azam TV, Dar es Salaam.